E bwana mtazamaji, bwana tupo Dar es Salaam, tupo Mzizima, tupo maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam. Tumekuja kuzungumza na mwanachama, mshabiki, mkereketo wa klabu ya Yanga, lakini pia ni kiongozi mwenyekiti wa tawi la Yanga maeneo ya Sinza pale mjini kabisa. Tunakwenda kuzungumzana nini Mr. Sadiki kubwa anakwenda kutuambia nini kimekuwa siri ya Yanga kuiadhibu Simba mara nne mtawalia. Alipigwa tano Robertinho kutoka kwa Pele akaondoka. Amepigwa goli mbili Benchika kutoka Algeria akaondoka. Tayari Fadlu ndani ya miezi miwili mitatu kashafungwa mara mbili na klabu ya Yanga na Miguel Gamondi. Moja kwa moja, nini siri ya nyinyi kuadhibu wenzenu? Kwanza ni nani na unatoka kwenye tawi gani ili wanachama wakusikie?
Mimi naitwa Sadiki Mabie kama ulivyonitambulisha, ni mwenyekiti wa tawi la Sinza kwa wajanja. Ukisema siri ni nini kwa kupata mara kuwafunga wenzetu mtawalia wale Simba Sports, siri ni ubora wa kikosi tulicho nacho. Unajua watu hawataki kuwakubali tu kweli, lakini ni kwamba tuna quality ya hali ya juu sana. Ukiangalia daraja la wachezaji tulionao sisi kama Young Africans ni klasi ya juu sana Afrika. Tumecheza mechi 15 tangu tumeanza pre-seasons. Katika mechi 15 zote tumepoteza mechi moja tu, tena na timu ya Bundesliga. Kwa hiyo unaweza ukaiona hiyo kwamba tulicheza na Kaizer Chiefs kwenye ardhi ya nyumbani kwao tukamtandika tena goli 4 na tukachukua kikombe mbele yake. Tulicheza ndani ya pre-season hiyo tulikiwa tunaiandaa timu. Sasa tayari tumeianza ligi, tumecheza mechi 5 za ligi, hatujaruhusu bao hata moja, tumefunga goli 9. Kwa nini Simba Sports imeonekana tunamnyanyasa kwa kipindi hiki, kwa hii sasa mara ya 4? Simba Sports msimu huu kidogo amejaribu kusajili wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri vijana ambao wanaonyesha wana kitu ambacho wanaweza kukiprove baadaye. Lakini kwa sisi tayari tuna cream ambayo ukiona hata first 11 iliyoanza ni wachezaji wawili wapya tu pale, Boka na Dube. Lakini waliosalia wote ni wachezaji ambao walikuwepo dabi iliyopita ya last season ambao tuliwafunga tena bao 5 na bao 2-1. Kwa hiyo bado wataendelea kujitafuta na tunaendelea kuboresha kikosi. Yaani pale kunapokiona kile kikosi, dirisha dogo kuna vyuma viwili tutaingiza ambavyo vitakuja kuongeza quality zaidi ya ile ambayo umeiona. Kwa hiyo kikubwa au siri kubwa ambayo tunawazidi ni ubora wa timu, lakini pia mshikamano wa wanachama na mashabiki kwa kusapoti timu yetu. Mashabiki wamekuwa au wanachama wamekuwa wakijitoa na kuchangia ada, kwenda uwanjani, kusapoti timu kwa hali na mali. Kwa hiyo ukiniambia nini siri, siri ni hiyo. Unajua ukitaka kitu kiende vizuri, uwe na uongozi imara, benchi bora la ufundi, kila wachezaji wenye viwango. Hiyo ndo siri ya mafanikio ya Young Africans. Kitu ambacho kwa wenzetu hakipo, uongozi wenyewe hauko imara. Yaani uongozi wao wenyewe hauko stable, kwa sababu unaweza ukaona kama jambo kama lile baada ya mechi, let's say, tule tu mfano Crescentius Magori, kiongozi mkubwa kabisa wa mpira, amewahi kuwa CEO wa Simba Sports, lakini mjumbe wa bodi ya udhamini na wa bodi ya wakurugenzi na kitu kama hicho, anatoa kauli public ya kumtuhumu mfanyakazi wake ambaye ni mchezaji wake kwamba haiwezekani, kuna kitu nyuma hapa. Sasa yaani maisha hayo yatakuwa wabadilike. Andaa timu, njoo uwanjani, dakika 90 zitaamua. Kwa mimi naamini ubora wetu ndio umesababisha sisi kuweza kupata matokeo mbele ya Simba Sports Juma Benjamin Mkapa juzi pale Jumamosi.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba kama Simba hawataboresha kikosi kufikia level ya Yanga, manake mtaendelea kuwafunga mara nyingi zaidi. Kama Simba wataboresha kwenye eneo la management, umezungumza uongozi, kama kina Mzee Magori kuacha hayo mambo, manake Simba atateseka zaidi na zaidi na zaidi. Unaona Simba akiwa amesogea hata hatua kadhaa kuisogelea Yanga, au bado mmewacha umbali mrefu sana?
Sio obviously kuboresha wanaweza, lakini kufikia level ya Yanga ni ngumu, kwa sababu Yanga nao wanaendelea kuboresha. Yaani sio kwamba Yanga graph yake ina drop, graph ya Yanga inazidi kupanda. Kwa hiyo wao kufikia level ya Yanga ni kama vile Arsenal. Arsenal baada ya kumleta Arteta, leo ana miaka 4 Arteta, lakini bado Arsenal inajitafuta kwa Man City, haiwezi kuwa na ubora kama wa Man City. Kwa nini? Falsafa tayari Man City washatengeneza falsafa yao ya wao kuwa juu pale. Ndio maana EPL wanaikamata tu wanavyotaka wao. Pamoja na Arsenal kuonekana ni timu bora, timu imara, inacheza vizuri na kila kitu, lakini bado haiwezi kumatch kupata ubingwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yule Man City naye hajalala, anaendelea kuboresha timu yake. Kwa hiyo wakati wewe unajitafuta huku, yule mwenzako kule yeye anazidi kuweka maingizo mazuri ambayo yenye ubora na yanampa matokeo. Kwa hiyo bado Simba Sports wataendelea kitu ambacho hofu yangu tu ni kwamba kuwa na consistency na uvumilivu kwanza wa kuvumilia ile hali ya kujitafuta, kwa sababu tukichukua ubingwa msimu huu tutachukua obviously, tutachukua ubingwa na msimu ujao, yani no doubt. Sasa wao wataweza, kwa sababu kama kufungwa juzi tu wameweza kuahidi maandamano, wataandamana, watafanyaje, mama wasaidie. Mama asaidia, atoa hela zake tukifunga goli pale. Mama atasaidia nini kingine zaidi ya kile? Mama kusaidia ni kutoa mazingira bora ya amani na utulivu, nchi yetu iendelee kuwa na amani, tucheze kwenye viwanja vyetu. Tunaona nchi kama Sudani, si unaona Omdurman wanacheza nchi nyingine, kwa sababu ndani ya nchi yao hakuna amani, hakuna utulivu. Wangetamani na wao. Tuliwahi kwenda, mimi niliwahi kwenda Sudani, tulicheza na wale Al Hilal pale ndani ya uwanja wao. Pale ndani ya uwanja wao unaona ile vibe, mashabiki zao. Kwa hiyo ndani ya ardhi ya kwao wanajivunia nchi yao, lakini unfortunately hawaelewani wenyewe kwa wenyewe, kuna vurugu ndani, amani hakuna, kwa sababu tu wana uwezo wa kifedha, ndio maana wameweza kupeleka timu zao kwenye nchi nyingine. Lakini pata picha leo Yanga tunaiona inachezea ligi ya Kenya kwa sababu ya hapa kwetu hakuna amani. Unaona ni picha gani? Yaani kuna namna fulani mnakuwa kama wanyonge hivi. Kwa hiyo amani, mama anaweka amani, utulivu, mazingira safi na salama yanatufanya sisi tunakuwa na proud na timu zetu na tunakwenda kuzisupport popote pale zinapokuwa. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu Simba Sports na uongozi wao waendelee kuwa watulivu, wasupport timu yao, ndio ya kwao, lakini ubora wa kutafuta kulingana na Young Africans watasubiri sana, unless otherwise wakitaka kutupiga pigo kubwa msajili engineer. Wakimpokonya yule bwana, sisi hatuna namna, kwa sababu yule ndo engine, yani engine ya timu ndo ile pale. Ndio maana Kafu akaona mapema yule rafiki yule rais wa Kafu mjinga yule kumchukua bana engineer, hebu sogea wewe unafaa kuwa mwenyekiti wa vilabu. Kwa wenye viti wote wa vilabu zaidi ya 1000 vilivyopo nchini. Lakini wewe unafaa. Kwa nini? Alimuona huyu kijana ni mdogo lakini smart hapa. Sasa ile akili ndio inayochezesha ili dishi. Wao wakiumbisha huku, yeye anawachora kwa juu, anaenda kuchomoa fuse, maisha yanaendelea. Hii kuumia wao kwa sisi kuwafunga, wataumia mno. Wao watengeneze timu, wao wanagombania nafasi ya pili ili wakashiriki mataifa, kwa sababu uwezo wa kupeleka timu nne tunao, tunapata pointi nyingi, tuna uwezo wa kupeleka timu nne. Sisi msimu huu hapa tumetoka sana klabu bingwa, sana tumetoka mapema nusu finali, lakini tuna inshallah tunaamini tunaweza tukafika hata finali kwa kikosi hiki tulicho nacho.
Yanga inakwenda finali klabu bingwa barani Afrika.
Ili kundi tunaongoza inshallah. Ili kundi tumewaona Mazembe juzi, tumewaona Hilali, Omdurman. Ni timu nzuri, ni timu nzuri, tumeona MC Alger, timu nzuri sana, lakini tunaweza kushindana nazo. Tunaweza kushindana nazo, tunaweza kupata matokeo mbele yao. Na tunaamini inshallah msimu huu klabu bingwa tumetoka mapema nusu finali au finali yenyewe au kulibeba kombe lenyewe. Inawezekana.